Umewaka, moto wa Injili ndani yangu umewaka, hakuna.
Moto umewaka, ndiyo ni moto wa Injili.
Yalitabiriwa mambo mengi, magonjwa yasiyokuwa na tiba. Oh, sikiliza, na hayo yapo. Sikiliza nikuambie, sasa hivi kuna roho ya Usodoma na Gomora imekuja hadi Tanzania. Ndoa ya jinsia moja, wanaume wanaoana, dunia imeisha. Wanawake wanaoana, dunia imeharibika, wapendwa. Lakini jioni ya leo, mwamini Yesu aliye hai. Mama yangu, nazungumza na mama mmoja mahali hapa jioni ya leo, una kilio kwa ajili ya mme wako, kwa sababu kuna kahaba ambaye amemkamata mme wako, na umeenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji amekula pesa zako, haujaona badiliko. Nataka kukuambia jioni ya leo, badiliko liko kwa Yesu aliye hai. Badiliko liko kwa Yesu aliye hai. Msiwaendee waganga wa kienyeji Bwana. Yesu peke yake. Jioni ya leo nasema msiwaendee waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ni matapeli. Hata kama hapa Chamwino kuna waganga na wanasikia hii sauti, waganga wa kienyeji ni matapeli. Na ndio maana wewe mwenyewe ni shahidi, ulienda kwa mganga wa kienyeji, umempa kuku, bado una ugonjwa. Lakini jioni ya leo ukimwamini Yesu aliye hai, ugonjwa unaondoka kimya kimya bila kuaga. Yesu ameingia mjini Bwana. Yesu yuko mahali hapa Bwana. Tunaye mfalme wa wafalme, naye ni Simba wa kabila la Yuda. Yeye peke yake anabadilisha historia. Mwanaume huyu ni wa ajabu Bwana. Namba moja, alitembea juu ya maji bila kuzama. Ulishawahi kuona wapi mganga wa kienyeji au mchawi atembee kwenye maji asizame? Namba mbili, mwanaume huyu alikufa, akazikwa, akakaa kaburini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ardhi haikuvumilia ikamtapika. Yu hai, ameshinda kifo, kaburi na mauti. Yu